Habari yako ndugu mtazamaji, na karibu sana katika channel yangu ya Maggeh, na kama wewe ndo mara yako ya kwanza kuungana na mimi, karibu sana. Mimi naitwa Magdalena na mtu mwenye hii channel, na leo nimekuja hapa mbele yenu, niko na mada moja ambayo ni nzuri kwa watu wote ambao wanaitaka kuisikiliza. Katika channel hii tunaongelea vitu mbalimbali, tunaongelea kuhusiana na mahusiano, tunaongelea kuhusiana na maisha ya kila siku na vitu gani tuvifanye ili tujikwamue katika maisha haya tulionayo. Leo ningependa kushare na wewe vitu ambavyo hutakiwi ufanye na mtu ambaye haujaoana naye, kwa sababu najua tuko na mahusiano, girlfriend na boyfriend, na muda mwingine mahusiano yanaweza kuwa mazuri sana mpaka tunafikia kufanya vitu ambavyo si vizuri kuvifanya kwa muda huo. Kwa sababu gani? Ukivifanya hivyo vitu baadaye unaweza kuja kupata matatizo kama ukija kuoa mwanamke mwingine au kama yule mwanamke akija kuoana na mwanaume mwingine, matatizo yanaweza yakarudi kwako wewe kwa sababu ulifanya vile vitu bila kutumia akili. Kwa hiyo kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili kujua ni vitu gani ambavyo hautakiwi kufanya katika kipindi cha mahusiano. Mimi naitwa Maggeh na nitakuwa hapa mwanzo mpaka mwisho. Kwa wale wageni wote, kama nilivyosema mwanzo, karibuni sana, na hakikisha unabonyeza hapo chini palipoandikwa subscribe ili usubscribe channel hii, na ikija kengele pia ibonyeze ili inakuwa rahisi kama nikiwa natuma video zangu unakuwa unazipata kirahisi, kwa unapata updates haraka sana na kuzijua vitu vyote kama kawaida. Kitu cha kwanza ambacho watu wengi waga wanakosea wakiwa katika mahusiano, kwa sababu unakuta mtu umekaa naye labda kwa muda wa mwaka mmoja, mmeshaongea, mmeshapanga vitu vingi, na kama labda ni mwanamke, mara nyingi wanafanyaga mambo mwanamke au mwanaume pia sometime, kwamba anaona kabisa huyu mwenzangu ana kipato hichi hapa na hapa anaweza akafanya kitu kama vile hichi, au yeye anataka afanye kitu kama hichi. Kwa hiyo yeye ni rahisi kukuapproach wewe mfanye kitu. Kwa mfano labda mfungue biashara, anakwambia fungua biashara, andika jina langu na lenye iliyopo mule ndani, lakini pesa hakutoa yeye, pesa ilikuwa ni ya kutoka kwako. Kwa hiyo kama wewe ukiwa ni kidogo mpole au uko na mapenzi mengi sana kwake wakati hamjaoana, ni rahisi kwamba kufungua biashara na kuandika jina la yule mwanamke ndani au yule mwanaume ndani. Alafu baadaye mkifika mahali kwamba hamjaoana, mnakuja kuachana, yeye anakuwa na power ya kuja katika biashara yako, na hata ikiwezekana mgawane asilimia 50 kwa 50 kwa sababu jina lake liko ndani. Kwa mfano labda tuseme unataka kujenga, wewe mwanaume unataka ujenge kwa sababu mwanaume unatakiwa ujiandae na maisha yako. Kwa hiyo ukijenga nyumba wakati umeshaandika kiwanja jina lako na la yule mwanamke ni girlfriend wako, hiyo ni rahisi kwamba inaweza kukuletea matatizo baadaye endapo kama mkiwa mmeachana ukaoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ile nyumba yule mwanamke anaishi ndani si kama yani yeye ndo mmiliki wa kila kitu, kwa sababu kuna mwanamke yule ambaye ulikuwa naye before na hakuchangia hata pesa na uliandika jina lake ndani. Kwa hiyo hilo linaweza kuwa tatizo kubwa sana kwako wewe na mke wako, hata na watoto wako baadaye, wewe ambapo ukiwa haupo duniani. Yule mwanamke atakuja atasema nyumba hii nusu ni yangu, nusu ya kwako wewe na watoto wako, wakati nyumba kiukweli ilikuwa ni yako, lakini kwa sababu yale mapenzi ya boyfriend na girlfriend na udanganyifu umekufanya wewe uandike jina la yule mwanamke au yule mwanaume ambaye alikuwa ni boyfriend wako, na inakuja kugeuka inakuletea matatizo katika maisha yako baadaye. Kitu kingine cha pili, watu wengi wakiwa na girlfriend au boyfriend waga wanapendaga sana kumpeleka kwa ndugu zao. Unakuta akampeleka kwa ndugu hawa na hawa na hawa na hawa. Kwa hiyo yule girlfriend wake anajulikana sana katika familia yake wakati bado hawajaoana au hawana mipango ya kuwa pamoja hata baadaye. Madhara yake yanakuja baadaye pale ambapo utakuja kuoa. Ukija kuoa wewe kama mwanaume, hujui katika familia yako ni nani alikuwa anakupenda, nani alikuwa hakupendi. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu au marafiki wanaweza wakaja baadaye wakaanza kuongea na mwanamke wako au mwanaume wako, akampa mambo ambayo yalikuwa si mazuri katika familia au labda nini, atakwambia alikuwa anakuja naye mara nyingi, walikuwa wanafanya hivi, hata kama vitu ambavyo walikuwa hawafanyi ambavyo wewe itakuja kukuaibisha kwa mke wako. Ataona mimi sasa hivi naletwa hapa kwa kuna mwanamke alishaletwaga, ameshafanywa hivi, amefanywa hivi na hivi, mimi sasa hivi nimekuja hapa kwa ajili gani? Yani inakuwa Haipendezi wewe kama mwanaume kufanya hivyo hivyo vitu ambavyo mke wako baadaye atakuja kusimuliwa na watu ambao wa karibu. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama ukiishi na mtu ambaye hamjaoana, tunza heshima yako ili isije kuleta matatizo baadaye kwa mke wako mtarajiwa au kwa mume wako mtarajiwa. Kitu kingine hichi ambacho ningependa kushare na nyinyi, ambacho kiukweli kinaumiza baadhi ya wanawake wengi sana katika maisha haya ya kila siku, ni kitu hichi ambacho naweza nikasema kwamba utumizi wa pesa bila kuwa na malengo mazuri. Nakupa mfano, mwanamke na mwanaume wapo katika mahusiano na hawajaoana, hawajaongea kuhusu ndoa, ni kama vile kusindikizana. Mimi katika upande mwingine nasema kwamba ni kusindikizana, kwamba let's go mpaka niangalie mbele nani ambaye atakuja kuwa wa kwangu mimi, yani kama kusoma na tabia. Unakuta mwanamke mara nyingi anakuwaga ni mwanamke. Mwanamke unakuta anakupush, anakupush, fanya hichi, twende huku, twende kule, yani anakuendesha wewe katika zile bata za kuspendi pesa zako nyingi, kwa sababu anajua mwisho wa mwezi keshapata hela, kwa hiyo anataka ile pesa wewe uspendi, utumie, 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 umnunulie wigi, umpeleke saluni, umpeleke wapi. Sijasema kwamba usimhudumie, muhudumie, lakini kuwa na akili kwamba unapomhudumia sana pesa zako nyingi ndizo zinapopotea, na zikija kupotea baadaye unataka kuwa na familia, unataka kuoa mwanamke ambaye isije kuwa shida katika upande wa kula, isije kuwa shida katika sehemu ya kukaa. Kwa lazima ufikirie kwamba hapa sasa hivi niko na miaka 23 au niko na miaka 20, huyu mwanamke namhudumia kila kitu. Baadaye yule mwanamke ataenda kuchukuliwa na mwanaume mwingine ambaye wewe ambaye sio wako, kwa umemhudumia kipindi kile chote, katumia pesa yako yote, na wewe baadaye unakuja kuoa mwanamke mwingine, inabidi uanze naye upya. Wakati enzi za ujana wako umekula ujana wako na mtu mwingine amekutumia vibaya. Kwa hiyo katika upande huu wanaume kuweni sana makini. Wanawake sisi tunapenda hivyo vitu sawa, lakini mwanaume ukiwa makini, hamna mwanamke atakaye kutumia katika upande wake, kwa sababu utamhudumia mwanamke, baadaye anaenda kuchukuliwa na mtu mwingine, wewe anakuacha mweupe, alafu unakuja kupata mwanamke ambaye anataka kuzalia watoto, unakuja kumpa shida. Oh, mtoto watoto wanakwenda out, mimi sina hela bwana. Unataka nini? Mimi sina hela. Kodi za nyumba nini na nini. Yaani unakuwa unachanganyikiwa kwa sababu ulipoteza time katika ujana wako na yule mwanamke ambaye amekupunusa au amekutumia kila kitu. Kwa hiyo hakikisha unamhudumia mwanamke, lakini usimhudumie kupitiliza kwamba usiweze kuweka akiba zako mwenyewe. Wanawake mnisamee katika mada hii ya leo, kwa sababu napenda kuwaokoa pia wanaume, kwa sababu nishaona matatizo kwamba baadaye ndoa nyingi zinapata matatizo, mwanamke anashindwa kukaa na mume wake kwa sababu anasema hana hela. Mimi kila nikimwambia kitu anasema hivi na hivi, anaenda tu kazini kila siku nini na nini, hapumziki, ni kwa sababu anataka hela. Kwani alivyokuwa na miaka 25 mpaka miaka 30, kwani hakuwa anafanya kazi? Alikuwa anafanya kazi, lakini kuna mwanamke aliyekuwa anatumia zile pesa, na sasa hivi amekupata wewe na mmepata watoto, hamna pesa nyingine ya kutumia. Kwa hiyo kama unataka hii kitu iishe, tuanze kukemea sasa hivi, tuambie wanawake, jamani, mkiwa na wanaume msiwatumie vibaya, ili baadaye familia zao zije kuwa nzuri. Hatupendi kwamba tutumie watu vibaya, au sio? Mtanisamehe kama nitakuwa nimesema vibaya, lakini najua kwamba kuna wanaume watalichukua, wataliweka akilini, watalifanyia kazi na watajua jinsi gani ya kufanya. Kitu kingine, hakikisha kwamba na girlfriend wako au boyfriend wako usije ukamwambia kila kitu cha ndani, cha kuhusiana familia yako, cha kuhusiana wazazi wako. Yani usije ukatoa vile vitu vyenu vya ndani au vitu vyako vya ndani mpaka akafahamu udhaifu wako, kwa sababu akifahamu udhaifu wako ni rahisi kwamba pale mnapoachana akakutangazia vibaya, kwa sababu anajua kabisa yuko na mwanamke mwingine, anaweza akakutangazia vibaya akasema yule kuna hiki na hiki na hiki. Kwa mambo mengine yale ya chini ya familia au ya kwako binafsi usimwambie, ili utunze heshima yako. Hata mke wako akija ndani naye atatunza heshima yako vizuri. Sio mke wako amekuja ndani, kule nje watu wanaanza kukuchafua kwa sababu wanajua undani wako zaidi. Alafu mke wako anaanza kufeel shy, anafeel aibu kwamba kwa nini iko hivi, mume wangu kweli ili tatizo ni udhaifu wake, lakini yule mtu amejuaje, yule mtu kajuaje? Kwa hiyo inakuwa sio nzuri kuonyesha udhaifu wako au kusema vitu vyako vya ndani kwa mtu ambaye haujaona naye. Hakikisha unaenda mpaka mnaoana, maana muda mwingine unakuta labda mmechumbiana tu, mmevalishana zile pete za uchumba, Alafu baada ya muda fulani uchumba wenyewe umeisha na ushatoa siri zako, ushamwandikia jina la nyumba, ushamwandikia jina la biashara, ushampa hivi na hivi, alafu baadaye unakuja unasema oh, nimepoteza na niko hivi sasa hivi. Kwa kuwa makini na vitu kama hivyo, kwa sababu girlfriend ni girlfriend, sio mke wa ndani kwako. Na leo naomba nishie hapa, nitafanya video hii ya part 2 kwa sababu ni story nyingi sana ambazo ziko ndani ambazo watu wengi wanatakiwa wazijue. Lakini nimeongea leo kuhusiana na haya mambo ni kwa sababu gani? Si kwa sababu napenda niseme wanawake au si kwa sababu napenda niseme wanaume. Ni kwa sababu tunatakiwa tufanye haya mambo yawe vizuri ili baadaye dada zetu, wadogo zetu wasije kuingia katika mahusiano yakawa magumu ambayo yanaweza yakawaletea mwisho mbaya, ndoa nyingi zikavunjika kwa sababu ya haya matatizo. Na haya matatizo si yanatokea tu kwa mwanamke peke yake, yanaweza kutokea hata kwa mwanaume, kwa sababu muda mwingine mwanaume ndo amepata mwanamke mwenye pesa, anaambia niandikie shule ulonunua, niandikie hii, alafu baadaye yule mwanaume yuko na asilimia zote katika hiyo biashara au katika hicho kiwanja, afu akaja kwa mwanamke mwingine. Yule mwanamke ni rahisi kuja kwako na kugombana na wewe na kusema ah, kuna jina la mume wangu hapa na tuko na watoto, kuna baadhi ya vitu hivi vyote ni vya mume wangu, wakati vitu vilikuwa ni vyako wewe, lakini kutokana mapenzi yalivyokuwa mwanzo moto moto uliandika hivyo vitu, kwa hivyo vitu vinakuja kukuletea matatizo baadaye. Asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kama umeipenda video hii like, au kama una kitu chochote comment hapo chini, au kama una swali uliza. Unaweza kunipata katika Instagram yangu SimplyMaggeh, YouTube na Instagram unaweza kunifollow kwa Maggeh New, na ukishanipata hapo unaweza ukaniuliza swali lolote katika inbox private kwa wale ambao hawapendi kuwa katika public. Kwa hiyo asante sana kwa kuangalia video yangu. Share na rafiki zako. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe. Maandishi yao mekundu hapo chini yanaandikwa subscribe, bonyeza. Ikija kengele pia ibonyeze, ili nikiwa natuma video zangu unazipata. Kwa heri.